Kama tulivyosema, ni benki ambayo ina uwezo wa kuwahudumia, ni benki kubwa, ina uwezo mkubwa, ina mtandao mkubwa. Unaweza ukafanya kazi zako kutokea mahali popote nchi hii. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wale ambao hawana akaunti na sisi, lakini kwa wale ambao wanazo pia, lakini huduma zingine wanapata kwingine na akaunti zao ziko pale kwetu, mimi naombeni mrudi tu nyumbani.
Leo tulikuwa tunayo semina na wakandarasi katika mkoa wa Mwanza na sehemu mbalimbali zinazozunguka mkoa wa Mwanza, tukishirikiana na ofisi ya wakala wa barabara wa mkoa wa Mwanza pamoja na kampuni ya Mantrac ambayo inashughulika na uuzaji na ukodishaji wa mitambo mbalimbali ya ujenzi wa barabara. Dhumuni hasa hii semina yetu ilikuwa ni kuzungumza na wakandarasi hivi kuangalia namna gani tutashirikiana wote kuwawezesha katika kuweza kufanya shughuli zao za ukandarasi, hasa sisi benki ambao kwa upande mmoja tunatoa dhamana mbalimbali katika kazi zao na pia tunawapa fedha kwa namna ya mikopo. Unajua tena kwamba sasa hivi miradi imekuwa ni mingi ya ujenzi na miundombinu katika nchi yetu na hasa katika maeneo haya. Kwa hiyo tumeona ni bora benki yetu ya CRDB iweze kukaa na hawa kandarasi ili tuone namna bora ambayo tunaweza tukawa tunawafikishia huduma hiyo ili waweze kuendesha kujenga hizo miundombinu bila matatizo yoyote.
Sasa kwa uhusiano huu na CRDB itawezesha hawa wakandarasi kupata mitambo. Kwa hiyo kitu kitakachohitajika ni kwamba watakuwa wanalipa down payment asilimia kama 50 au 20 au 30 kulingana na makubaliano, na ile balance itakuwa inalipwa kwa miezi 6 mpaka 12 kulingana na makubaliano, ambapo mkandarasi atapata benki guarantee kutoka CRDB benki ambayo itashikilia huo mkopo. Kwa hiyo kwetu tutakuwa na amani, wao watakuwa na amani, basi shughuli itaweza kwenda vizuri. Kingine ni kwamba siku za nyuma kidogo wakandarasi wengi wamekuwa wanakosa kazi kwa sababu ya kutokuwa na mitambo, na kulingana na sheria za sasa hivi, ili upate kazi nzuri na kazi kubwa lazima uwe na mitambo. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu wa CRDB natumaini mambo yataenda vizuri.
Zipo dhamana mbili ambazo tumeziongelea kwenye kikao hiki. Kuna dhamana ya ambayo tunaita advance payment, ambayo anatakiwa mkandarasi apate advance guarantee kutoka benki, na ndio maana CRDB wakawepo. Lakini pia kuna dhamana ya kazi ambayo tunaita performance guarantee au performance security, ambayo mkandarasi anatakiwa asubmit au alete hiyo performance, hiyo dhamana ndani ya siku 28 baada ya kuwa amesaini mkataba. Sasa kumekuwa kuna shida toka tumeanza kazi hizi, ni wakandarasi wachache sana wanaoleta au wanaoleta kwa wakati. Sasa tumeona ni vizuri tukishirikiana na benki ya CRDB, tuna imani kwamba wakandarasi waliohudhuria na wengine ambao watapewa elimu kupitia wakandarasi waliohudhuria watakizi mahitaji ya mikataba yetu, ili zile siku ndani ya siku 28 wakandarasi tunategemea kwamba watakuwa wamekamilisha na wataleta hizo dhamana mbili, kwa sababu bila kuleta hizo dhamana, hasa hii ya performance, inakuwa ni ngumu kwa mkandarasi kuendelea na kazi au kuendelea na mkataba.
Ushirikiano huu ninatoa rai kwamba uweze kuendelea, kwa sababu kama tulivyoambiwa kwamba kuna fursa ambazo zinakuja katika hali kama ya partnership ya Mantrac CRDB, hasa katika kutupatia vyombo vya kutuwezesha ambao ndio kutujengea uwezo. Nina imani kwamba tukiendelea kukutana na kujadiliana, kutatua mambo fulani fulani, tutapata ufumbuzi. Kwa hiyo mikutano hii iweze kutusaidia kutufumbua, kwa sababu kila haja yetu kubwa ni kupanuka na kulijenga taifa kwa umoja.
Kwanza naomba tutambue kwamba huko nyuma Mantrac alikuwa anajaribu kuwasaidia hawa watu kwa namna ambayo ni ngumu pia, kwa sababu hawafahamu, haupo kwenye ushirika wowote, sio watu wenye record, track record ambazo anaweza kuzitunza yeye. Ilikuwa ni kwenda kwenda tu.
Na nadhani pia kulikuwa hakuna utaratibu ambao ni mikataba iliyo wazi waliokuwa wakiingia nao. Kwa sasa hivi benki inapokaa katikati, kwanza kutakuwa na uwazi wa mikataba ile na vile vitu vitaangaliwa kwa utaratibu. Lakini pia benki ita enforce, lazima kuwe na warrant, lazima kuwe na guarantee. Kwa sababu pia huyu mtu akichukua equipment ambayo haitafanya kazi, hataweza kurudisha mkopo wa benki. Kwa hiyo ni interest kabisa ya benki kuona mtu anapatiwa equipment ambayo ina guarantee, ili kama itatokea ina warrant au ina guarantee, ili ikitokea kwamba haikufanya kazi aweze kubadilishiwa au aweze kuhakikisha kwamba lile tatizo linatatuliwa katika muda unaofaa. Kwa hiyo ni moja kabisa kipengele muhimu ambacho kiko pale. Hutaweza kuleta tu equipment ukampatia mtu, ikitokea hivyo na si benki tutapata hasara. Kwa hili ni jambo la ambalo mimi naona kama ni ukombozi mkubwa hata kwa wale ambao walikuwa hawana uwezo. Sasa hivi tunamsaidia si kuchukua ile riski ambayo alikuwa anaipata yeye, anapewa equipment halafu hakana mtu anaweza kumtetea. Sasa hivi tunaenda kimkataba, benki ikisimama pale katikati, tumemlipa yeye Mantrac pesa. Lakini la tatu, mara nyingine Mantrac alikuwa akifanya vile kwa sababu alikuwa anachukua risk. Kwa risk aidha apandishe sana bei ya zile equipment ili kwamba wawili wakilipa mmoja asipolipa ajifidie kwa wale waliolipa. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunampa uhakika wa kwamba tunamlipa pale pale, kwanza bei itapungua, alafu equipment zinazotolewa zitakuja ndani ya mikataba ambayo inamgarantii yule anayechukua ile equipment kwamba asipoweza kuitumia ile, asipopata equipment ambayo ni sahihi atabadilishiwa. Na niseme lingine la nne ni kwamba pia hata ingetokea mkandarasi katika kufanya kazi zake mambo hayakwenda vizuri, kuna nafasi ya Mantrac kuinunua ile equipment ili aweze kumuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo nalo tena tunampunguzia mzigo yule mtu ambaye angehangaika, atamuuzia nani, atamuuzia kwa bei ya chini, anadaiwa mkopo, hajamaliza kulipa. Kwa hiyo hii ni ukombozi mkubwa, na hasa mimi nadhani kwamba wale watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda benki hata wakakubalika, sasa hivi ni ukombozi mkubwa.
If we have a conversation and we appreciate the business that we're doing together, okay, and for certain amount of parts, we'll offer you discount. We'll go and try to get you some discount, some offer on a specific deal, and I will offer you discount.
Kwa hiyo nachukua wazo la kwanza lililozungumzwa hapa, hii elimu ni inatakiwa iwe kuwa endelevu. Kuna walimu huku, mimi nimeshaona kwa walimu wengi, hata sio lazima sisi tuzungumze, kuna walimu humu humu. Kwa mara nyingine tutatoa mkandarasi ambaye ni mzoefu, aelezee experience ya kwake mwenyewe na alivyofanikiwa, maana haiko level moja, amemove level hizo ili atuweze kutusaidia. Lakini pia umuhimu wa bidhaa zote za benki kwa utaalamu zaidi.